TV Online.
Mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mimi si mwingine ni mtaalamu wako, na leo kama ilivyo kawaida tunakuja kukukumbusha lakini pia kukufundisha kwenye masuala mazima kuweza kujenga afya yetu kwa ujumla. Na dhamira yetu leo tunataka tuizungumzie, dhamira yetu leo tunataka tuzungumzie machangamoto ambazo wanakutana nazo watu wengi, hasa kwenye masuala mazima ya figo kusumbua, hasa wanasemaje, mawe katika figo. Mawe katika figo ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana, na ziko sababu nyingi sana ambazo zinawasababisha watu kuingia kwenye changamoto hizo, na wanapoingiliwa na changamoto hizo watu wanahangaika sana huku na kule bila kujua nini sababu kubwa kinachowasumbua. Mara nyingi watu wanasumbuliwa sana na matatizo ya mgongo, matatizo ya mwili kuwa na homa, kujisikia mwili unasumbua, unakwenda kujisaidia kunakuwa na changamoto mbalimbali, wengine kujisaidia hata kutoa vijimawe mawe kwenye upande wa kujisaidia, yaani kwenye upande wa uume kwa wakina mama, pia kujipata maumivu makali kusababisha mgongo kuuma, lakini vile vile hata mguu kujisikia unauma. Lakini unapofika kwenye hatua ya kuweza kubaini kwamba ni tatizo kuwa na unakuwa na mawe kwenye upande wa figo, inakuwa ni tayari umeshapata athari kubwa. Kutokana na hilo, na sisi tumeona kwamba hapana, wacha tukuletee baadhi ya mimea yetu, inawezekana ikawa na tija ama inaweza ikawa na suluhisho la tatizo lako ambalo linakusumbua. Na leo hii tumetaka tuzungumzie nini? Tunataka tuzungumzie baadhi ya mimea ama baadhi ya matunda. Matunda tunataka tuzungumzie dafu ama nazi. Nazi liko kwenye grupu la matunda kwa sababu unaota mti mmoja, lakini juu yake unakuja kuota, inakuja kupata hayo madafu. Lakini kwa hiyo madafu yako kwenye mfumo wa matunda. Kwa hiyo ukizungumzia dafu, tunazungumzia dafu ambalo liko kwenye jamii ya matunda, na tunataka tuizungumzie dafu hasa kwenye maji yake, lakini pia kwenye yale makumbi yake. Sasa tukija kwenye upande wa makumbi yake na maji yake, lakini pia na ile nyama yake ya ndani au maziwa yake ya ndani, ndio tunataka tu iwe ni suluhisho kuja kufanya utaratibu wa kuweza kutibu figo. Tunataka tutibu mawe kwenye figo, na tunazungumza kwamba kutibu mawe kwenye figo maana yake tunaondoa kabisa hiyo changamoto, yaani tunatibu kabisa hilo tatizo. Sasa iko aina nne ya kutibu hayo mawe kwenye upande wa figo. Hatua ya kwanza tunaweza tukachukua yale ukalifua lile, ukachukua dafu ukalikata, na ukishalikata lile dafu, ukishalikata tunachukua yale maji yake ndani. Lakini kabla hujachukua maji yake ndani, tunatakiwa tulichemshe hilo dafu yenyewe. Tukishaichemsha hayo maji ambayo tumechemsha kuichemshia hilo dafu, baada ya kuchukua ndani ya dakika 10 ama 15, kisha tutalitoboa, yani tutatoboa, tutaka yale maji yake ndani wakati tumechemsha, tutachanganya na yale maji ambayo tumechemsha, kisha tutachuja. Tukishachuja utakunywa kwa muda wa siku 14, kila siku utafanya zoezi hilo. Lakini wakati unaendelea kunywa hayo maji, utachukua makumbi yake, hayo makumbi yake nayo utachemsha na bizari. Kwa hiyo aidha unaweza ukachukua unga kijiko kimoja cha bizari ukaweka kwenye yale maji ya madafu wakati umechemsha, unaweza ukachemsha pamoja. Lakini vile vile unaweza ukachukua yale makumbi yake ukachemsha na bizari yenyewe mbichi kwenye hayo makumbi ambayo tunazungumzia. Makumbi ni yale maganda ambayo umeyachuna kutoka kwenye madafu na ukachemsha peke yake na ukaweka bizari ikiwa mbichi. Lakini kwenye yale maji yake unaweza ukapata bizari ilikuwa imeandaliwa, ukachota kijiko kimoja ukaweka kwenye yale maji ukachemsha, kisha utakuwa unakunywa kila siku kwa muda siku 14 ama siku 30, yani mwezi mzima, asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni. Zoezi hili litakubadilisha sana na litaondoa yale mawe kwenye figo. Lakini vile vile unaweza kwa hatua ya tatu unaweza ukachukua maji ya madafu ukachemsha, ukaweka limao kipande kimoja na ukaweka kijiko kimoja cha maji cha unga wa limao, cha unga wa manjano, ukawa unafanya zoezi, ukawa unatumia kuchanganya kila siku, yani limao, unga wa manjano na maji ya madafu, huo unachanganya kila siku na ukawa unatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 ama mwezi mzima. Kwa hiyo limao kipande kimoja utaweka kwenye kikombe cha chai, lakini pia kijiko kimoja cha chai ukaweka kwenye kile maji, kwenye kile kikombe, utamimina maji ya madafu yaliyochemshwa, utakoroga, utakuwa unakunywa kila siku. Ile tatizo lako litakwisha kabisa, yeye utapona kabisa. Lakini ukiona kwamba unatumia kwa muda wote, lakini unaona kama mabadiliko yanakuwa ni madogo, usisahau, na unaweza ukanipigia simu, namba yangu ni 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza ukaangalia vipindi vyangu vingine kwenye upande wa Facebook ama Instagram, na vile vile nakusihi sana usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi Vingi vile vile ambavyo tunakuwa tumepandisha. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tatizo la figo ni tatizo ambalo linasumbua sana watu wengi na inaweza ikaleta shida nyingine nyingi. Miguu inaweza kavimba, kichwa kinaweza kuwa kinakusumbua kinauma, mkono unaweza kuwa una shida, lakini mambo mengi yanaweza kawa yanakuletea changamoto hizo. Mwili ukawa unajisikia unauma, homa inaweza za mara kwa mara ikawa inakusumbua, kichwa kinaweza kuwa kinauma, jua wazi kabisa ukawa unasumbuliwa na hizo changamoto. Ukija kujisaidia unapata changamoto, unapata changamoto wakati wa kujisaidia. Ni tatizo ambalo tunaweza tukalisaidia, tunaweza tukalitibu na linaweza likaondoka kabisa. Kwa hiyo hakika darasa hili itakuwa ni fundisho kwako na utaona namna ambavyo mabadiliko makubwa yanaweza yakakusaidia. Kwa hiyo hakika endelea kuangalia vipindi vyetu vingi, na vile vile tunakushukuru sana kwa kufungua channel hii kwa kuweza kupata darasa hili, lakini vile vile na kusihi tu endelea kuangalia vipindi vyetu vingi ili mradi kwamba uweze kupata madarasa mbalimbali, na hakika utakuwa umetuelewa vizuri. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi mtaalamu wako ninayepatikana maeneo ya Ukonga Mongo ya Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia napatikana kituoni kwangu kila siku. Kama na changamoto zozote zinazokusumbua njoo tuonane, nitakusaidia kutokana na changamoto zinazokusumbua. Nikutakie siku njema, bye bye kwa kuangalia Mandai TV.
Mandai TV Online.